Chama cha KANU kimeandaa kongamano la wanachama wake katika kaunti ya Baringo kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo la siku 3 ambalo linafanyika eneo la Ziwa Bogoria, katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat alitangaza kuwa viongozi wa chama hicho wanafanya mpango wa kuleta sura mpya katika chama cha KANU. Wawakilishi wa wadi katika chama cha KANU pia waliweza kuhudhuria mkutano huo. Waliokuwa katika mkutano huo ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, seneta wa Pokot John Lonyangapuo kumradhi, pamoja na mbunge wa Mogotio Hellen Sambili, katibu mpangaji Abdurrahman Bafadhil miongoni mwa wengine. Vilevile wasimamizi wa chama hicho wamesema kuwa KANU hakitaingia katika muungano wa siasa wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Hatutaki ile muda ya chini. Nasikia mama alisema za zile nikiingia hapa KANU imekuwa baridi. KANU si baridi. Kwa sababu lake ikikuwa baridi hata sisi tunakuwa nini? Baridi.
There are so many issues that we need to iron out. One, the surprises that the formation of JAB as a party is of concern to our members, and they need to know our stand. So we've made it known that KANU is not about to fold. KANU is here to stay. The Independence Party of this country is not going to join any other party.